Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui? Nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana.
Ye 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 ye. Eh, eh. Huyu jamaa mbona kama sio mtu mzuri. Ye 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 ye. Eh, eh. Ye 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 ye. Ye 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 ye.
Pumbavu. Yaani mimi nakupa kazi, alafu kazi yenyewe hujafanya na unavujisha siri zangu. Oh, leo nakuua.
Nisamee. Nilikuwa naomba unisamee.
Nikusamehe? Siwezi.
Yeah! Ananiua!
Hongera sana kwa kazi nzuri unaifanya.
Asante, lakini haitakiwi tuchelewe kumkamata, maana anaonekana ana machale sana. Tukichelewa anaweza akashtukia.
Sawa, inabidi tufanye hivyo, na nikitoka hapa inabidi niende kwa mkuu kumwambia ili tufanye haraka, ili tuweze kuwakamata.
Haina shida, nitakachokipanga utanijulisha.
Sawa. Halafu kuna dokumenti za malipo zinazotakiwa tusaini.
Leta hiyo soda, leta hiyo soda, leta hiyo soda.
Jina, samahani, siwezi kuonana na wewe kwa leo. Kuna kitu kimetokea. Tufanye baadaye.
Na una bahati, mimi ni mume wake.
Ina maana huyu ni mke wa mtu?
Ndugu yangu, hivi pombe zinakusaidia nini? Nilidhani siku ile nilipotoka hapa ule ushauri niliokupa kwamba uliutekeleza, kumbe bado unaendelea na kunywa pombe. Hebu tazama mazingira yalivyo, tazama unavyodhalilika, halafu bado kijana mdogo unaendelea kunywa pombe, hupati faida yoyote katika pombe, hata mbinguni huendi. Sasa unafanya nini? Unapata faida gani katika pombe? Ndugu yangu, achana na pombe, mrudie Mungu, maana hata maandiko yanasema mnirudie mimi nami nitawarehemu. Kwa mchukua hatua ndugu yangu, mrudie Mungu, achana na pombe kabisa.
Ulijifanya mjanja, sasa leo nimekukamata na kuua. Na kuua.
Kwa jina Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa ajabu. Ulisema hakuna linalokushinda. Tazama majira haya, umependezwa wewe niwe mahali hapa, na tukio hili ni wewe ulioliandaa. Makusudi yako yatimie sasa. Ninatoa pepo zote, ninaamuru kila nguvu zote, ninaamuru kila mishale yote ya mwovu shetani inaweza endelea kujinua mahali hapa kwa jina la Yesu. Chomoka! Haya, chomoka, chomoka, chomoka! Huna mamlaka, chomoka, chomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa ajabu, asante Yesu. Amina, amina, amina. Asante Yesu, asante Yesu. Kijana, unaitwa nani
Mi naitwa Tony.
na umetokea wapi?
Kiukweli sikumbuki kwa sababu nimejikuta tu niko mazingira haya na sijui hata nimefikaje.
Sawa. Ila kwa sasa uko salama na Mungu amekuponya. Cha msingi, vua hayo makorokoro uliyovaa na hayo mavazi mengine. Jana, njoo ushike Biblia yangu moja. Vua makorokoro ili niweze kukupatia vazi hili.
Kweli nimeamini Mungu yupo na kweli anaweza. Hebu mchungaji, na mimi naomba uniombee mradi na mimi niache pombe.
Kwa kuwa umeamua kuokoka ni jambo jema sana. Inabidi uungane na ndugu yangu hapa, mpige magoti hapo kwenye kivuli ili niweze kuombea sala ya toba. Fumbeni macho kisha mnifuatishe kwa maneno haya nitakayoongea. Semeni: E Mungu wangu,
Ee Mungu wangu,
nakuja mbele zako,
nakuja mbele zako,
mimi mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi.
Tazama, kuanzia leo
Tazama kuanzia leo
nimeacha dhambi hii iliyokuwa ikininyemelea.
Nimeacha dhambi hii iliyokuwa ikininyemelea.
Sasa e Yesu,
Sasa e Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu
futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa niwe mwanao wa pendo lako.
Kuanzia sasa niwe mwanao wa pendo lako.
Amen.
Amen.
Sasa mnaweza kuinuka, maana tayari mshakwisha kuokoka. Cha msingi ni kuachana na habari zile mlizokuwa mkizifanya. Na ndugu yangu, jina lako halisi unatumia jina gani?
Natumia Konfido.
Ndugu yangu Konfido, kama kuna vitu vilivyopo ndani, hem, kavichukue. Kutokana na mazingira inabidi ukaishi kwangu. Na ndugu yangu, Inabidi tutaongozana tuende ukaishi kwangu. Kwa kama kuna vitu nenda kachukue ili tuweze kuongozana nyumbani kwangu. Sasa tunaweza kuongozana twende nyumbani, ila muwe waangalifu, maana hapo njiani kuna miba, maana mpo peku. Tunaweza kwenda.
Hey, yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi